Una uhakika kila mtu alipata chakula kwa majina yake?
Mimi nimepeleka mzigo kama ulivyoniagiza. Na amepokea vizuri sana. Na nikapa utaratibu ule kama ulivyoniambia. Wachue kila mtu kutokana na jina lake. Na baadaye nilipompigia mpenzi wangu akasema chakula ni kizuri sana. Hivyo ameomba hata siku nyingine niweze tena kumpelekea.
Sasa kama kweli chakula wamepata na wamekula, inawezekanaje yani mpaka sasa hivi tuwapigie simu tena wamefurahia, wanataka tena siku nyingine wapelekee? Kwa sababu mimi nilitegemea sasa hivi niwe nimeshapokea taarifa nyingine kabisa yani. Kwa jinsi ile sumu mimi nilivyoiweka kwenye chakula tu, ni sio rahisi mtu mpaka sasa hivi awe sawa tu. Yaani kile chakula hata kama mtu angekula kijiko kimoja, lazima tu ningepata matokeo. Yaani hapa nilitegemea nipigiwe simu mtu yuko hospitalini, aidha kafa au kapata matatizo yoyote yale. Na sio kwamba eti upokee simu za watu wanafurahia eti siku nyingine tena tuletee zawadi. Tony, serious.
Lakini mimi jukumu langu nimetimiza. Sasa hayo mambo mengine ya kutokuwa labda haijafanya kazi, hilo sio jukumu langu mimi. Labda inawezekana mwenyewe katika utaratibu wako hujachanganya vizuri.
Yaani mimi nikosea kuchanganya sumu. Kwa hiyo Tony una masiala. Yaani kabisa mimi nikosea kuchanganya sumu. Sasa kulikuwa na haja gani ya kukupa upeleke? Sumu nimetia mwenyewe, nimekoroga, yaani nimehakikisha kile chakula. Au labda tuseme ulikosea labda chamatu kampa nani, hata kama angekula eke, matokeo ningeyapata. Nimekoroga sumu vizuri, nilishindwa tu kuonja kwa sababu mimi mwenyewe kingenilamba. Ila ingekuwa na uwezekano ningeonja. Tony, sije ukawa unanifanyia michezo. Yaani inawezekana vipi? Yaani anatokaje? Kwa sababu kile ndo kitu pekee ambacho niliamini lazima tu tumpate nacho. Kwa sababu Mati namjua ni mloho wa mwisho. Inawezekana vipi Tony? Yaani anatokaje, anaponaje yani? Unaweza kanieleza vizuri labda? Napoteza pesa ujue. Napoteza pesa, nawekeza na kulipa. Yaani katika kila kitu unachokifanya Tony, inatakiwa uwe makini. Anyway, hakijaharibika kitu sana. Japokuwa nahisi yani kuna michezo, yani kuna kitu hakiko sawa, yani haiwezekani. Hakuna shida. Sasa wewe cha kufanya unajua nini? Panga siku toke out na huyo mpenzi wako. Yaani hakikisha anavyotoka anatoka na ndugu zake. Yaani hakikisha baki mtu hata mmoja. Anavyotoka anatoka na Mati na Eke, anatoka huyo Eke, Mati na Neida wote. Alafu mimi nitakupigia simu nikwambie uende kiwanja gani. Alafu mambo mengine yote niachie mimi.
Ambia. Mbona umeniita alafu uko kimya? Kuna tatizo? Vipi, kwani mshikaji yuko wapi?
Hayupo, ametoka.
Nakusikiliza shemeji yangu. Afla umepaka makeup, umependeza sana. Vipi, ulikuwa unatoka au? Umenipakia mimi? Unajua Vai, una viaibu fulani hivi ambavyo vinanikosha sana. Una aiba fulani hivi ya kike. Unajua sisi wanaume hatupendi mambo mengi, tunataka mwanamke fulani hivi ambaye ana aiba ya kike, amepoa yani. Sasa wewe ujumlisha kuvumbikwa huko, unajitunza na hivyo viaibu. Haya, full package yani. Najua kwamba umenimiss, ulikuwa unashinda kuniambia. Sikia, tunaweza kufanya hii na mapenzi yetu yakaendelea, ila mimi nataka nikupe kodi tu. Haupaswi kubadilika, hupaswi kuwa mjeuri, Unakuwa vile vile ili mshikaji asijue chochote na maisha yataendelea. Mimi nishajitoa mwanga, liwalo na liwe tu. Kama nakufa acha nife tu, lakini kulikosa penzi lako we siwezi. Niambie. Tunakiwasha hapa hapa au tunaenda chumbani?
Chumbani.
Njoo. Relax. Niambie, leo unatakaje? Unataka mpaka ichanganyikiwe au kuna kitu kingine unahitaji?
Mimi njaa inauma.
Unasemaje?
Njaa inauma, naomba hela nikanunue vitafunio.
Ngongo. Mpuzi wewe. Na ulivyokuja pale kuharibu kibarua changu. Umekuja pale mwanamke maneno yanakutoka, una shombo za ajabu. Unakuja unatamka maneno makali makali. Umeharibu kibarua sasa. Tuone huo wivu wako utakupeleka wapi? Utakuwa wivu wewe. Sasa ukujua kama pale kazini kwangu mimi? Unajua kama yule bosi wangu? Eh? Unajua kama yule bosi wangu mpaka unakuja pale maneno machafu yanakutoka? Mjinga wewe. Hivyo huna akili wewe. Kichwa chako kibox.
Yaani tena sikia nikwambie. Yaani usiniambie kabisa hizo habari za huyo mwanamke wako. Kwani wewe kwa nini usiwe na bosi wa kiume? Kwani lazima uwe na bosi wa kike?
Wewe mjinga wewe, huna akili wewe. Ili kichwa lako ni box tu. Wewe keti upoje wewe? Na maana nimekutoa kule Usukumani ndio kufanya ujinga huu. Sasa utakula wivu wako na jeuri yako. Ujinga leo hapa uli, utakunywa maji tu.
Eh bwana wewe.
Toka hapa.
Nione kwanza. Mwanamke mwenyewe shangingi kama ndani kutana ndani nitampiga. Hey. Wala wako mimi nisile leo. Yaani nitampiga. Hey. Afadhali hata ulivyokuja kaka. Sema hayupo kaenda kazini. Lakini sasa kaka, yaani mwenzio kuna vitu sielewi kabisa. Kama ndoa ndo hivi, mimi naona kabisa itanishinda siku sio nyingi. Kwa sababu mume wangu sawa anafanya kazi. Lakini sasa yeye kila anapofanya kazi, mabosi lazima wawe wa kike. Alafu mimi nikimfuata kumwambia kwamba jamani mume wangu usifanye kazi kwa mabosi wa kike, siku hizi dunia imeisha, mabosi wenyewe wameshindikana. Naonekana mbaya.
Keti mdogo wangu, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini sana. Neno ndoa lina herufi chache sana, lakini ukitaka kutafutia maana yake, maana yake ni kubwa sana. Ili uweze kupata mafanikio na uweze kudumu katika ndoa, ni kitu hiki kimoja, uvumilivu peke yake. Hayo mambo mengine yote yatafuata. Keti ndo, naomba uwe mvumilivu. Naomba umvumilie mume wako. Hayo ni matukio ambayo yapo enzi na enzi. Enzi za mababu walikuwa wanafanyiana hayo mambo chungu nzima. Lakini wazazi wetu walikuwa wavumilivu, ndio maana mpaka dakika hii mimi na wewe hapa tunaongea. Wasingekuwa wavumilivu, Keti mimi na wewe tusingekuwepo hapa sasa hivi. Na kuomba mdogo wangu, endelea kuvumilia, akutengeneza mazingira ya kumfanya mume wako awe karibu. Utakuwa umefaulu kabisa. Sio kama umenielewa?
Kaka bado hujasema. Kwa sababu hayo una hey. Hey. Kwa sababu yani hayo unayosema yote hayo mimi nishafanya. Yaani kuna wakati nafikia naenda hadi kwa bosi wake, mimi namfuata. Namwambia yani huyu ni mume wangu, kanioa mimi. Kanioa kabisa kwa ndoa ya mkeka, tena kakaangu ndo aliyenifungisha hiyo ndoa. Lakini mimi nikienda kumwambia naonekana mbaya, naonekana nina wivu, wakati mimi nalinda ndoa yangu, namlinda mume wangu. Wewe kaka kuwezi? Hapana, bado hujasema.
Mdogo wangu, sina mambo mengi. Nilichokwambia hakuna kitu kitakachoweza kumfanya mume wako akatulia zaidi ya uvumilivu. Mfanyie uvumilivu, tengeneza mazingira ya kuwa karibu na mume wako, hayo mengine atayaacha kimoja baada ya kingine. Hilo tu basi mdogo wangu ninachokusihi.
Sawa Kaka, nimekuelewa, ila kama ukiongea naye mwambie atafute kazi kwa mabosi wa kiume, sio mabosi wa kike.
Yeah.
Mabosi wa kike wa kazi gani sasa?
Shemeji, nimemrudisha dada yako. Kuanzia leo sio mke wangu, nimemwacha kwa talaka tatu. Mimi na yeye tumemalizana. Kama unavyomuona hivi. Nilimchukua hana hitilafu yoyote na leo nimemrudisha hivyo hivyo, hana hitilafu hata moja. Zaidi tu ya kovu alozaliwa nalo. Kwa hiyo mimi nimenawa mikono, nimeshindwa.
Sawa, shemeji, nimekuelewa na sina budi. Nampokea, ni mdogo wangu na umemleta sehemu sahihi. Usingeweza kumpeleka sehemu yoyote kwa sababu ulimchukulia hapa. Kwa hiyo nimempokea kwa mikono miwili. Nashukuru.
Nataka niongee lakini nashindwa. Lakini tu kiufupi shemeji, mimi nashukuru tu sababu hatujai kukoruzana mimi na wewe. Keti. Ninaondoka.
Kwa nenda.
Nenda wapi? Naenda kufanya maisha yangu. Wewe maisha yako uliochagua ni haya, na mimi na maisha yangu ambayo nimeyachagua. Kwa hiyo niache niishi maisha yangu, ishi maisha yako.
Wewe sema tu unaenda kumuoa huyo bosi wako, hata usiwe na mizunguko mingi. Wewe nyoka tu kwamba nimemchoka mdogo wako na muoa bosi wangu basi.
Sasa unajionea mwenyewe shemeji.
Naona vizuri shem. Yaani naona kwa macho yangu mawili. Ila bado narudia tena, shem. Ile ulilofanya ni la msingi sana. Mimi nafikiri tusiwe na mizunguko mirefu sana.
Basi vizuri tusiongee sana.
Hamna shida.
Hizi ni nguo zake, lakini kuna vitu vyake kule natumai atakuja kuvifuata.
Sawa sawa. Haina shida.
Haya. Usisahau kutuletea hizo kadi za harusi.
Shemeji, kweli.
Haya, haina shida.
Sasa kaka.
Kaka nini? Haya ndiyo matunda ya wivu ambayo umeuweka wewe. Ulihisi kwamba kwenye wivu ndio unatengeneza ndoa. Ulisahau kwamba wivu ndio sababu ya kuvunja ndoa. Hamna shida, umefika nyumbani. Chukua mabegi, peleka ndani. Maji ya moto, maji yale ya kuchomea kunguni, si unajua? Naamaanisha chai. Chai utapata masaa 24. Vitafunwa mfukoni mwako.
Mtu mwingine wa kumpa hiyo mimba ila sio mimi.
Cholo, kumbuka mimi nilikuwa sina mwanaume mwingine zaidi yako. Sasa unaponiambia nipeleke hii mimba, nipeleke hii mimba wapi?
Wewe mwanamke, uko sawa sawa kwenye kichwa chako wewe? Una akili timamu wewe? Mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Hiyo mimba sio ya kwangu. Kwa tafuta mtu akumpa hiyo mimba yako hilo. Kwa hiyo.
Cholo, hii mimba ni ya kwako. Nilikuwa sina mwanaume mwingine zaidi yako. Yaani nilikuwa sina mwanaume mwingine zaidi yako. Sina pa kuipeleka hii mimba.
Kwa hiyo unaniambiaje? Sikiliza wewe mwanamke. Usiongee njia zako hapa, usiongeze porojo zako. Sawa eh? Sengine mimi siko peke yangu kwako. Kwa hiyo tafuta mtu wa kumpa huo ujauzito wako. Hiyo mimba si ya kwangu.
Cholo, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa wote ulionitendea. Kwa muda wangu wote niliopoteza, muda wangu nimepoteza, nimekuwa na wewe, kumbe hauna msaada wote kwangu na hauna malengo yote kwangu. Kwa naomba usiniambie maneno yako, sawa?
Sasa nikwambie, utajijua mwenyewe. Achana mimi wewe. Ndio ujinga mimi hapa, mpumbavu nini wewe?
Kijana, hivi nishakueleza mara ngapi kuhusu binti yangu? Au mimi wewe unanichukuliaje? Ndani ya kichwa chako unataka mimi nifanye nini? Sasa basi, mimi sio mtu mzuri kwenye familia yangu, tena kuhususani haswa binti yangu. Kijana, kwanza ustaarabu ni adabu. Nitakuja kufanya kitu kibaya, Mungu mwenyewe atajua. Sihitaji niendelee kunuka shombo hapa mtaani. Naomba hilo liangalie sana. Nitachokifanya Mungu mwenyewe ndo atajua.
Nimekutana na huyo mzee anaongea vibaya mno na sijategemea kabisa. Na jinsi pale nilivyokuwa bado kidogo tu nikate nifunue. Ila mzee anaongea na mdomo so poa.
We. Unataka kujikuta saibogi au? Hivi wewe Cholo, unamjua yule baba?
Unamjua yule baba?
Nimjulie wapi mimi?
Kumbe humjui. Sikia nikwambie, acha kujilaanisha. Yule mzee hatakigi masiala na watoto wadogo kama wewe. Tena sio watoto, sio vijana, sio wazee wenzake. Huu mtaa mzima wanamuogopa, wanamuhofia. Hizo bangi zako hizo zisikuchanganye. Sasa cha kufanya na kushauri tu ni ushauri. Kama unataka tuishi salama kwa usalimini, kusanya vilago vyako shwa.
Una maana gani?
Fanya kwenda.
Yaani una maana gani sijakuelewa.
Yaani uame hapa.
Sister unacheza nini?
Cholo, yule baba hatari.
Sister, mimi ndo Tin 6 number, kontawa wa mtaa.
We.
Siogopi dudu wala mende.
Wacha we.
Utakunambia nini wewe sister wewe?
Cholo, yule baba hatari. Yule baba Cholo anatumia ndumba ndugu yangu.
Mchawi?
Unaona?
Wewe una ushahidi gani? Una uhakika kama ule mchawi?
Mwanga kufuru bin dadi.
Una uhakika?
Samia kukuongopea wewe? Na utani na wewe mimi? Sisikiliza nikwambie. Unamjua yule mkaka wa pale? Unamkumbuka?
Wapi?
Hapo mtaa wa nyuma hapo kwa mzee Lusekelo. Aliyeshushwa dude hili.
Yule anakaa hapo kwenye kibaraza hapo. Yule anakaaga pale hivi.
Swadakta. Ndio ule mzee kazi yake.
Yule mzee tukamfanya vile.
Huyo huyo baba ambaye unataka umkata funua. Tena yule kijana mdogo hata wewe mkubwa. Mtoto mduchu yule. Tena kamtendea ile jambo la kufanya kamshusha kitu. Aya wewe utafanya nini?
Kamjampisha tu.
Kumbe aya wewe uliyefanya jambo lako ukajikuta wewe mwanaume konki umesimama imara.
Wa sisteri, ujue mimi bwana, tuache masiara, mimi jeuri lakini naongea sana mdomo mchafu lakini mimi bwana kwenye masuala ya uchawi na mimi tofauti. Mimi na uchawi tofauti. Cha kufanya nisaidie. Sawa. Mimi hapa asubuhi mapema inabidi hapa ning'oke. Tena sio asubuhi, sio saa 11, hapa saa 9 inabidi goma litoke. Niende zangu rangi tatu pale terminal nikachukua gari moja kwa moja nyumbani.
Shwa.
Ngapa.
Ukajiague.
Katulie maana hapa nisije nikageuzwa vile tumbo likakaa mgongoni tu mgongo kakaa mbele.
Ndugu yangu.
Nikawa namwagika maji.
Ndio ufanye hivyo, ache mchezo wako kijingajinga. Kama.
Sister niambia mpaka naweza kujisikia vibaya ndo tayari. Naona joto.
Nenda kaoge.
Nasikia kelele huku ndani kumbe uko huku.
Unajua tena asubuhi kumekucha. Usafi usafi.
Sasa mimi nakunjuka.
Wacha.
Mimi ndo naondoka zangu.
Ah, sawa. Safari njema ndugu yangu.
Basi ndio hivyo sasa, kija mtoto kuniulizia manjengeka manjengeka, kumbe mtu kapotea.
Uwe shwa.
Shwa.
Kayeyuka.
Tenesi. Au sio? Naona hapo meno Kenya umefurahi au sio?
Sasa mimi sinakutakia mwenyewe kila la heri.
Basi ndio hivyo sister, mimi naondoka zangu.
Hujasahau maji.
Sijasahau chochote.
Basi sawa.
Poa basi baadaye basi au sio?
Kila la heri. Haya.
Dada vipi? Dada. Dada. Ah. Wewe dada. Sister vipi? We sister. Ah, shida nini? Ah, dada. Jamani majirani. Majirani jamani msaada. Nini?
Naomba unisikilize.
Nakusikiliza. Dada. Dada nakusikiliza sema.
Kamchukua mtoto wa watu.
Nikafuata yule binti. Basi nyanyuka basi dadangu. Dada. Dada. We dada.
Nilijua tu utakuja. Waga neno langu nikiongeaga aliangukagi chini. Na waga mimi sinaga masiara kabisa na vijana kama nyinyi. Tena hususani kwenye familia yangu. Leo umekuja mwenyewe. Sasa hata chui Ukitaka kujua madhaifu yake, mchezelee watoto wake. Umemtia binti yangu mimba, alafu ukanikimbia. Una maana gani? Sasa basi, nakuomba uingie ndani ukamchukue mwenzako uondoke naye. Nimemaliza.
Wewe hujaondoka tu?
Kuondoka wapi? Na wewe si nilikuacha nje hapa?
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Umeniacha nje wapi? Saa ngapi? Mimi ndo kwanza naamka natoka ndani nije kufagia hapa nje. Haya, na huyu vipi?
Dada, uliniagiza niende nikamfuate huyu binti.
Hata mimi sinakutakia mwenyewe kila la heri.
Basi ndio hivyo sister, mimi naondoka zangu.
Hujasahau maji.
Sijasahau chochote.
Basi sawa.
Poa basi baadaye basi au sio?
Kila la heri. Haya. Haya.
Dada vipi? Dada. Dada. Ah. Wewe dada. Sister vipi? We sister. Ah, shida nini? Ah, dada. Jamani majirani. Majirani jamani msaada. Nini?
Naomba unisikilize.
Nakusikiliza. Dada. Dada nakusikiliza sema.
Kamchukua mtoto wa watu.
Nikafuata yule binti. Basi nyanyuka basi dadangu. Dada. Dada. We dada.
Mtihani huu. Saa ngapi Cholo?
Ah, mbona mnanichanganya? Mbona mimi sielewi?
Labda niambie kitu kimoja msichokijua. Haya mnaona sio maigizo, ni kweli kabisa. Babangu amefanya haya kwa sababu alikataa mimba yangu. Ndio maana nipo hapa.